Deputy Prime Minister wa ODM, uza sera zetu, hata ikikiwamo baba. Unajua baba ni mjukuu wa 13 wa Waluhya, yeye pia ako ndani. Baba, kwanza nataka kuchukua nafasi hii kushukuru vile ulituliza nchi hii kwa mambo ya strike. Nasema ni asante sana, Mheshimiwa Prime Minister. Nchi hii ilikuwa inawaka moto, na hii serikali ambaye iko, serikali yote ikiundwa inakuwa ni serikali yetu sisi Wakenya, na ndiposa baba alifikiria akafika mwisho akasema, wacha nitulize nchi, mambo ya strike isimame. Na hapo lazima tumpongeze, pigia yeye makofi wananchi wa Bungoma. Na that is nothing. Tuheshimu rais wa Kenya yule ako, tuheshimu hata makamu wa rais wa Kenya ako, ndiposa hata nyinyi mkichukua uongozi mtaheshimika, si ati mtakuwa tu ukitusi ndio ujulikane. Hapana. So tuheshimu rais, tuheshimu makamu wake, tuheshimu serikali yake, na hii serikali sisi tuko ndani, watu wa Western Region. Nakhumicha ndio huyu ako kwa hii serikali, Wetangula ndio huyo ako kwa hii serikali, Mudavadi ndio huyo ako kwa hii serikali, na Mwamba ndio huyo ako kwa hii serikali. Na mupendane. Hii mambo ya kuoana hii vile nimeona hapa, ndio mimi nasisitiza tuoane, kama ni Wajaluo, oa Wabukusu, oa Wakikuyu, ndio umoja uendelee. Si umeona family ya Mheshimiwa Olako iko hapa kwetu. Sasa nataka muoane na msahane vizuri, ndio umoja iendelee namna hiyo. Na hii nchi lazima tuendelee na upendo hiyo, sio kwa matusi. Mimi wakati nilikuwa nimefungwa, yule mtu alisimama nje kabisa na akasema openly niwachiliwe, alikuwa ni Prime Minister. Juu sikuwa nimeiba. Na Raila akasema, kwa nini Waluke anafungwa na hakuiba na alistaki serikali na akalipwa na serikali yenyewe? Kama ningekuwa adui yake Raila si angesema, because he has been my friend, mimi ni mtu yake. So let us unite, speak together, drink together, na tunaomba hata Eugene huyu Eugene huyu. Tunaomba hata Oparanya huyu wakuje wote kwa hii unity yetu, ili tuwe familia moja. Trans Nzoia, Bungoma, Vihiga, Kakamega, Busia, wote tunaanzia hapa ndio tuende kwingine, ndio baadaye tukipiga kura kwa kikapu kimoja, basi Wakenya watasema hawa jamii wame unite, because sisi hata tunashinda Wakikuyu kwa namba ya wananchi, lakini wanachekelea sisi, wanasema hawa they are not united. Because huyu anaenda huku, huyu anatangatanga huko, yule anaenda sijui wapi. Sasa hiyo umoja tunataka irudi nyumbani. Kwa hayo machache, kwa vile Prime Minister anaenda function nyingine, nilikuwa na mengi ya kuongea kuhusu hii mambo ya unity yetu, lakini kwa heshima yake mwenye Prime Minister sitaongea zaidi, na tunakaribisha baba utembee Bungoma, ni yako. Mheshimiwa Gavana yako hapa ni rafiki yako. Sisi ni watu ambaye tunapenda amani na umoja na upendo kama jamii ya Western Region, lakini serikali lazima iheshimike. Asanteni sana.
Asante, asante sana Mheshimiwa.